Kubwa na zina wachezaji wazuri. Kwa hiyo sisemi kwamba Simba hatuna wachezaji wazuri, lakini hatuna ile quality ambayo tunaweza tukacompete na timu big fish kama Mamelodi, Ahly, Esperance hivyo.
Kwa hiyo unakubali sasa safari yako imeishia hapa?
Kiuhalisia mpira unadunda, mpira unadunda, mpira unadunda na mpira una matokeo matatu, lakini kwa maana ya mpira wa Kiafrika unatengeneza mazingira mazuri ukiwa kwako.
Kimpira bado bado sana.
Sawa, tumeona approach ya Ahly leo katika mchezo imekuwa tofauti na wakiwa kwao. Sawa, na wao kocha wao tulimsikia mapema tu alisema kwamba wao wamekuja hapa kumaliza game hapa. Sawa, so sisi tutaenda Cairo lakini tutakuwa na pressure zaidi. Si ndio? Kwa approach ya game sisi tutafunguka sana liwalo na liwe, si ndio? Lakini itategemea kocha ata approach vipi hiyo game. Mpira una matokeo matatu, lakini kiuhalisia kama mpira safari yetu itakuwa imeishia hapa.
Umesema kwamba Simba hawana quality player kucompare na timu kama Mamelodi Sundowns na National Ahly. Hii ni wazi kwamba unatoa wito kwa uongozi.
Yes, lazima tukubali na tuwe kwenye uhalisia. Mpira ni pesa na mpira wa Kiafrika unahitaji uwekezaji katika fedha. Tunazungumza kikosi cha Mamelodi, tunazungumza kikosi cha Ahly, tunazungumzia bilioni kadhaa za wachezaji. Umeelewa? Kuanzia technical bench na kila kitu. Wenzetu wameinvest kwenye mpira. So hii ni mara ya nne sasa hivi tunafika hatua robo finali, lakini bado uongozi haujajifunza kwamba tunahitaji nini ili tuvuke.
Fanya nini? Mangungu kafanya nini? Mangungu kale bure Mangungu. Mangungu hajafanya kosa. Nyinyi mnamlaumu bure Mangungu.
Tunaongea kwa hoja.
Nakwambia Mangungu yule mdengereko Makonde mnamuonea.
Tumeongea kwa hoja. Tuongee kwa hoja basi.
Mangungu afanya nini?
Naomba nikuulize. Simba ana namba 9 ngapi?
Wamekosa nini?
Simba ana namba 9 ngapi?
Wana nini?
Simba ana namba 9 ngapi?
Wana manani wangapi?
Wana namba 9 ngapi?
Namba 9.
Eh.
Si wengi mmewasajili.
Wangapi?
Sijui wenyewe.
Sasa unakataa nini unachokiongea, unabisha nini? Kama hujui.
Kwani unataka namba 9?
Eh?
Wewe unataka namba 9?
Eh?
Wewe unataka namba 9?
Eh? Kulikuwa na namba 9 pale.
Nani unamtaka wewe?
Kuna namba 9 pale.
Pili umemfukuza. Baleke umemfukuza, sasa unategemea nini?
Sasa namfukuza huyu, unamsema huyu anamfukuza, unamtetea.
Kamfukuza Mangungu.
Eh? Nani kiongozi?
Kamfukuza Mangungu.
Kaka, hebu sikia.
Baleke kamaliza mkataba wake kaondoka.
Brother, hebu sikia. Sasa sikia, nisikilize. Hebu ongea masuala ya mechi sawa, acheni kuropoka kuongea masuala ya kijinga.
Ah, mechi blaza.
Hebu niambie. Wewe kwa mtazamo wako umeona vipi mechi ya leo?
Mwalimu kakosea kupanga timu.
Kakosea vipi?
Eh. Hauwezi kuweka namba 6 watatu. Tuko nyumbani tunatafuta matokeo. Namba 6 watatu, namba 10 wawili. Sawa. Unaona timu haichezi, Kanute umuone uko ndani. Sawa, uone timu inavyocheza. Na huko nyumbani unatafuta matokeo. Unategemea unapata matokeo gani? Unamchukua Saido akacheza namba 9, namba 9 Saido.
Kwa hiyo katika matokeo ya leo kumlaumu ni nani?
Mwalimu. Mwalimu. Mwalimu tunamlaumu, kapanga timu vibaya. Na maana sababu zake alikuwa anabahatisha. Sawa. Hao namba 9 uliowasajili hata kama wabovu waweke, si umeshawaleta? Waweke wacheze. Sawa.
Dirisha dogo.
Umewaleta wa nini sasa?
Mangungu aliongea.
Kama una uhakika uliowaleta wa nini?
Timu ikishinda
Unapanga namba 3, namba 6 watatu, namba 10 wawili.
mimi naomba Yanga ashinde.
Sawa. Hata una Saido kweli, Saido acheza namba 9 kweli?
Salamu zimeenda, tumefunga.
Sawa. Beki la Al Ahly linacheza mpira linajiachia tu. Halina hata pressure, anachukua mpira anapeleka mali mbele, linarudi linachukua anachukua mali mbele. Hana hata pressure. Sawa. Golikipa wao anakunywa maji tu, hana pressure. Timu haiendi. Nani anasumbua? Striker hamna. Tumecheza viungo. Viungo wale sita tucheza pale.
Na ndio maana kocha ameweka striker wote nje.
Walabuni unaenda kuchezaje? Walabuni unaenda kuchezaje? Kama leo unacheza hapa nyumbani, Walabuni unachezaje?
That's the message kwenda kwenye uongozi. Wachezaji mmeniletea quality hawana.
Hem niambie wewe ndugu yangu. Walabuni unachezaje kama unacheza hivyo hapa?
Sio, umeelewa? Kitendo cha kocha kuwaweka ile striker nje.
Njoo, hebu njoo, njoo, mjomba, njoo.
That's the message. No, no, no. I want no, no.
Sasa usiongelee pembeni maoni yako mjomba.
Sawa. Wewe shida ndio iko hapo.
Sikiliza mtani, sikiliza mtani. Wewe kosa lako nini kama mtu ambaye uliangalia mpira kwa makini sana?
Mwalimu kapanga timu vibaya.
Kapanga timu vibaya. Wewe ulikuwa unatakaje, unataka vipi yani?
Sikutaka mimi nani aanze Kanuti.
Kosa la mwalimu lilikuwa wapi?
Kanuti sikutaka aanze.
Ukutaka Kanuti aanze.
Sawa, una watoto
Kanuti anacheza namba ngapi?
Kanuti akacheza namba 10.
Kacheza namba 10. Chama na Saido wamecheza namba ngapi?
Saido leo kacheza. Saido leo kacheza namba 9.
Chama
Chama kacheza winga.
Na Kibu anacheza winga.
Labda ni mfumo ambao ameuchukua kwenye mazoezi ili kuangalia kwamba itakuwaje.
Mfumo gani? Alafu unapataje matokeo? Sasa sikiliza nakukumbusha, nisikilize.
Ngoja sasa nikwambie mtani.
Si umeniuliza?
Nisikilize nikwambie.
Bwana nikukumbushe. Tumecheza mechi na JKT. Tulitumia viungo 6, wao watatu hao. Tumepata matokeo kwa shida sana kama uliangalia ile mechi.
Ndio.
Yaani tulimilikiwa mpira vile vile.
Ndio.
Sawa. Tukacheza mechi na JKT na wale Prison. Akaweka viungo watatu hao wakabaji. Tumemilikiwa mpira mpaka tumefungwa. Sio unanielewa? Kwa mfumo ule tayari ushakataa, kwa nini unalazimisha?
Mimi mtani mimi naweza kusema mfumo mzuri, niambie kwa nini? Simba amekosa nafasi ngapi za wazi? Ujue mfumo ni chance kipindi cha kwanza na kipindi cha pili Simba amekosa chance.
Kipindi gani? Kipindi gani? Kipindi gani? Aliyokosa ni nani? Aliyokosa nani?
Saido kakosa, Chama mwenyewe kakosa.
Saido. Kwani Saido sio ndio mlalamikia kila siku akate?
Mmepewa faulu ambazo za kufunga kabisa zinaenda nje.
Kwani hapa ninacholalamika kwamba Saido anacheza namba 9, sio point yangu. Saido namba 9.
Basi sajili, hilo ndo la mwisho, sajili.
Ndio maana nikakwambiaje?